Naam kabisa, bado tupo katika uwanja huu wa Kebby kwenda kushuhudia mechi ya dabi, mechi nzuri, mechi ya robo fainali kati ya Kinyamwezi dhidi ya Mlali. Na hapa mbele ya kamera tupo na kapteni wa Kinyamwezi, atajitambulisha kwa majina yake yote matatu. Vipi kapteni?
Fresh.
Kwa majina unaitwa nani?
Edison.
Bwana Captain Edison. Hatua ilikuwa ngumu sana kuanzia makundi mpaka leo mnapofikia. Je, nyinyi kama Kinyamwezi mmejipangaje dhidi ya mchezo huu?
Si kiukweli tumejipanga tuweze kushinda huu mchezo wa leo.
Je, na wapinzani wenu mnawaonaje?
Tutakabiliana nao wapinzani wetu.
Maana hii leo unaweza kusema ni licha ya robo finali pia ni dabi. Mnatenganishwa na barabara tu, wao wanatoka ng'ambo, nyewe mnatokea ukanda wa huku. Je, mmejipangaje kwa hilo pia?
Sisi kiukweli tumejipanga. Yaani tumejipanga vya kutosha. Naamini utaona uwanjani wenyewe.
Kwa tutashuhudia mchezo mzuri.
Yeah.
Nikutakia kila la heri kapteni.
Amin.
Naam, huyo ni kapteni wa Kinyamwezi naye akijielezea juu ya mchezo huu wa leo. Bado tutaenda kuomba kukutana na kapteni wa kwa Mlali, naye tutapiga naye story mbili tatu ili kueleza hisia zake juu ya mchezo huu wa leo. Hii ni Sanga Media TZ. Naam, kama nilivyosema awali tulipiga story hapa nyuma na kapteni wa Kinyamwezi na nikasema sitokuacha hivi bila kutafutia kapteni wa kwa Mlali. Habari kapteni?
Safi na salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Daudi Juko.
Bwana Daudi Juko, leo hii mnaenda kuvana macho kwa macho na Kinyamwezi. Ni mechi ya dabi. Wewe kama kapteni unaonaje mchezo huu wa leo?
Mimi kama timu kapteni nategemea mchezo mzuri wa ushindani.
Mmejipangaje kwa hilo?
Tumejipanga vizuri. Kikubwa ni kwenda kutimiza yale ambayo tumeelekezwa na mwalimu wetu mazoezini. Mazuri yatafanyika uwanjani.
Je, mnafikiri Kinyamwezi, nadhani mechi zao mmeziona. Mnafikiri wao wapo bora sehemu gani? Leo hii ndo mmejipanga kwenda kudhibiti huo uzuri wao siku ya leo.
Walipokuwa bora na ambapo na mapungufu mwalimu wao anafahamu, ila sisi tunaenda kufanya kile ambacho mwalimu wetu katuagiza.
Tunaichukulia hii mechi ni kama robo finali.
Yeah.
Na pia mechi tunaichukulia kama dabi, na sio kama dabi, ni dabi. Leo furaha yako, umepangiwa timu ya nyumbani mwenzako. Maanake unasema mchawi ndugu, ila anachangia. Leo unakucheza na ndugu yako, umepata furaha gani siku ya leo kapteni?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu toka mwanzo wa mashindano mpaka leo hii tumefika hapa robo ya finali. Kwa hiyo nategemea mchezo mzuri, tunategemea kushinda.
Kapteni, kutakia mchezo mwema.
Inshallah.
Huyo ni kapteni wa kwa Mlali naye akielezea kwa undani kabisa juu ya mchezo wa leo. Nikwambie stay hapo hapo katika Sanga Media TZ na mpira utarushwa live kupitia channel ya Sanga Media TZ, usiondoke. Hapa ni Kebby Stadium. Tunaenda kushuhudia mashindano ya Boda Boda Cup hatua ya robo finali, Kinyamwezi versus Mlali.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper Nyota.